Kwa jina la Yesu. Shayabo sakayaba. Ikaina labo sakayaba. Ikaina la kuyaba. Inayako yabo sakayaba. Itayabo sakayaba. Ikaina labo sakayaba bo sakayaba. Rikabo sakayaba. Nasikia sauti ya Bwana kuniambia kazi inapomalizika wanangu watakuwa salama. Watu wangu watakuwa salama. Watu wangu watakuwa salama. Watu wangu watakuwa salama. Walichopanda mlangoni mwa nyumba yako inang'olewa. Walichopanda kwa tumbo yako inang'olewa. Walichopanda kwa miguu yako inang'olewa. Aliyechukua nywele zako aitapike haraka, airejeshe haraka. Sema fire, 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 moto, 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 kwa jina Shekeriyaba Rikabo Sakayaba. Nikupe dakika 2 wanaoweshekeka nabo. Yesu, Yesu, ulinganishi na chochote, ufananishi na chochote. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Ni wewe Bwana mabwana. Niliwahi kukuona Jehova, ni wewe niliwahi kukuona Yesu, Yesu. Nani aliye kama wewe? Mganga gani anafanana na wewe? Mchawi gani anafanana na wewe? Jini gani anafanana na wewe? Pepo gani anafanana na wewe? Yesu, Yesu, Yesu. Ikainabo, damu yako ina thamani kuliko damu ya mbuzi, kuliko damu ya kafara, kuliko damu ya kuku. Damu yako Yesu ina uwezo, ina uwezo. Likaindarabo ikainderebo sayaba. Anguka kwa jina Yesu, anguka kwa jina Yesu. Sayabo sakayaba. Ikaindarabo sakayaba. Ikaindarakuyaba. Inayako yabo sakayaba. Itayabo sakayaba.
Walio mwishoni pia na mikono juu. Sema Bwana Yesu, fungua macho yangu nione sawasawa. Sema Bwana Yesu, fungua macho yangu nione sawasawa. Sema Bwana Yesu, fungua macho yangu nione sawasawa. Funguka kuanzia leo. Sema macho ya kiroho, sema macho ya kiroho, sema macho ya kiroho. Funguka kuanzia leo, funguka kuanzia leo. Sema macho ya kiroho, sema macho ya kiroho, sema macho ya kiroho, sema macho ya kiroho. Funguka kuanzia sasa. Inua mikono juu sasa, inua mikono juu, funga macho, funga macho, funga macho. Inua mikono juu, inua mikono juu. Ukiwa umefunga macho yako, wengine sasa hivi waanze kuona, wengine sasa hivi Bwana aanze kufungua macho yao. Kuanzia leo neema iachiliwe, neema kubwa iachiliwe. Naona mkutano. Asante kwa mkutano huu, asante kwa mkutano huu, asante kwa mkutano huu. Ike babo shakatayaba yoko hiyaba seketelebo indababo shandalaba robobo sakatayaba yobobo shandalaba yobobo shakatelebo likababa seketelebo. Asante kwa neema yako. Sema Bwana Yesu, asante kwa Uweza wako. Sema Bwana Yesu, asante kwa jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi makubwa. Nasema kesho. Haleluya. Kesho. Mwambie jirani yako kesho. Mwambie tena kesho. Wangapi wako tayari kwa ajili ya kesho?
Yaachiliwe leo. Majibu yaliyochelewa yaachiliwe leo, yaachiliwe leo, yaachiliwe leo. Nimeona mkono wa Bwana juu yako. Nimeona Mungu akikutembelea. Umekuwa na shida ya watoto wako. Mareke boshaka. Lakini wakati naongea nimeona malaika karibu na wewe. Kuna malaika nimemwona. Mungu ananiambia anakutembelea, anakutembelea, anakutembelea. Reka boshata yaba zeketa yaba. Ametekwa na watoto. Piga Yesu makofi kwa ajili yake. Una vita ya watoto wako. Una vita ya watoto wako. Kuna wakati unatamani hata utamke laana juu yao. Lakini Mungu ananiambia, oh my God. Anaweza, anaweza, anaweza Mwokozi. Oh, anaweza, anaweza. Shakakeria. Weza. Oh, anaweza, anaweza, anawe, oh, anaweza, anaweza, Mwokozi Yesu we anaweza, anaweza, anawe, oh, anaweza. Oh, anaweza, weza, anawe, oh, anaweza, Yako yabosakayaba itayabosakayaba itainabosakayababosakayaba rikabosakayaba. Nasikia sauti ya Bwana kuniambia kazi inapomalizika, wanangu watakuwa salama, watu wangu watakuwa salama, watu wangu watakuwa salama, watu wangu watakuwa salama. Walichopanda mlangoni mwa nyumba yako inang'olewa, walichopanda kwa tumbo yako inang'olewa, walichopanda kwa miguu yako inang'olewa. Aliyechukua nywele zako aitapike haraka, airejeshe haraka. Sema fire, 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 moto, moto, moto kwa jina Shekeriyaba rikabosakayaba. Nikupe dakika mbili wanaoweshekekalabo. Yesu, Yesu, ulinganishi na chochote, ufananishi na chochote. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, ni wewe Bwana mabwana. Niliwahi kukuona Jehova, ni wewe niliwahi kukuona Yesu, Yesu. Nani aliye kama wewe? Mganga gani anafanana na wewe? Mchawi gani anafanana na wewe? Jini gani anafanana na wewe? Pepo gani anafanana na wewe? Yesu, Yesu, Yesu. Ikaindabo, damu yako ina thamani kuliko damu ya mbuzi, kuliko damu ya kafara, kuliko damu ya kuku. Damu yako Yesu ina uwezo, ina uwezo. Ikainda yapo ikaindelebo shayaba. Anguka kwa jina Yesu, anguka kwa jina Yesu. Shayabo sakayaba ikainda labo sakayaba ikainda la kuyaba ina yako yabo sakayaba itayabo sakayaba ikainda.
Walio mwishoni pia na mikono juu. Sema Bwana Yesu, fungua macho yangu nione sawasawa. Sema Bwana Yesu, fungua macho yangu nione sawasawa. Sema Bwana Yesu, fungua macho yangu nione sawasawa. Funguka kuanzia leo. Sema macho ya kiroho, sema macho ya kiroho, sema macho ya kiroho. Funguka kuanzia leo, funguka kuanzia leo. Sema macho ya kiroho, sema macho ya kiroho, sema macho ya kiroho, sema macho ya kiroho. Funguka kuanzia sasa. Inua mikono juu sasa, inua mikono juu, funga macho, funga macho, funga macho. Inua mikono juu, inua mikono juu. Ukiwa umefunga macho yako, wengine sasa hivi waanze kuona, wengine sasa hivi Bwana aanze kufungua macho yao. Kuanzia leo neema iachiliwe, neema kubwa iachiliwe. Naona mkutano. Asante kwa mkutano huu, asante kwa mkutano huu, asante kwa mkutano huu. Ike babo shakatayaba yoko hiyaba seketelebo indababo shandalaba robobo sakatayaba yobobo shandalaba yobobo shakatelebo likababa seketelebo. Asante kwa neema yako. Sema Bwana Yesu, asante.
Kwa uweza wako. Sema Bwana Yesu, asante kwa jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi makubwa. Nasema kesho. Haleluya. Kesho nimesikia sauti kuniambia tutakuwepo hapo ndani saa 8 hadi saa 12 au 12:30, ibada ya jioni hapa. Kesho nitatabiri kwamba tutaombea wagonjwa, sio nje, ndani. Kesho nimesikia sauti kuniambia kesho, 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 kesho. Ambia jirani yako kesho, mwambie tena kesho. Wakati wa kwa ajili ya kesho.
Yaachiliwe leo. Majibu yaliyochelewa yaachiliwe leo, yaachiliwe leo, yaachiliwe leo. Nimeona mkono wa Bwana juu yako. Nimeona Mungu akikutembelea. Umekuwa na shida ya watoto wako. Maheke boshaka. Lakini wakati naongea nimeona malaika karibu na wewe. Kuna malaika nimemwona. Mungu ananiambia anakutembelea, anakutembelea, anakutembelea. Reka boshaka yawa seketa yawa. Ametekwa na watoto. Piga Yesu makofi kwa ajili yake. Una vita ya watoto wako. Una vita ya watoto wako. Kuna wakati unatamani hata utamke laana juu yao. Lakini Mungu ananiambia, oh my God. Anaweza, anaweza, anaweza Mwokozi. Oh, anaweza, anaweza. Weza. Oh, anaweza, anaweza, anaweza. Oh, anaweza, anaweza Mwokozi. Yesu we anaweza, anaweza, anaweza. Oh, anaweza. Oh, anaweza, weza, anawe.
Shalom, popote unapotupata kupitia Deliverance TV Tanzania. Tuko na kongamano kubwa Singida, ikiwa ni siku ambayo Mungu ametupa neema kuwepo hapa. Kama unavyoona watu namna hiyo, tuko na kongamano kubwa sana la ndani la upenyo wa kinabii, na Mungu anahudumia watu kwa namna ya ajabu. Mungu anaponya, anafungua kwa namna ya ajabu. Tuone maoni ya watu wachache ambao Mungu amewafungua na amewafanyia mambo ya ajabu. Karibu mama, uweze kutuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ndio. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Helena Melanchthon Juma,
Ndio. Mkazi wa hapa hapa Singida.
mkazi hapa Singida, Kalakala.
Nkalakala. Vipi unauonaje, umeonaje hii conference jinsi imeenda na umebarikiwaje? Naomba utuambie kwamba umebarikiwaje na hii kongamano kubwa kupitia mtumishi wa Mungu Apostle PKE, na ujumbe ulikuwa unasema giza halitatawala tena.
Tena
Umebarikiwaje? Naomba utuambie.
mimi namshukuru Mungu, kongamano hili kwa kweli nimeibariki sana, kwa sababu nilikuwa na matatizo ya kuumwa na shingo, nilikuwa sigeuki kwa muda mrefu kama miaka 5, lakini nilivyokuja hapa kuombewa na mtumishi, kwa kweli nimebarikiwa vizuri na nimepona, naamini nimepona, kwa sababu nilikunywa dawa hata mitishamba sikupona, lakini nimekuja kwa Yesu nimepona.
Ndio. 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 Amen. Amen. Amen, amen. Alikuwa mgonjwa ameteseka, anasema amekunywa mitishamba kwa muda mrefu lakini hakupona, lakini alivyokuja mahali hapa kupitia mtumishi wa Mungu Apostle PKE amepokea uponyaji. Je, mama, unamwambiaje huyo anayekutazama kupitia Deliverance TV Tanzania?
Mimi ninasema asante sana kwa sababu kongamano ilikuwa ni nzuri na tunataka sasa yani mtumishi huyu aweze kuweka tawi hapa, kwa sababu watu wengi naona wamepona.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tutakuwa pamoja na yeye, tunaomba aweke tawi hapa.
Amen, amen. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Ndugu mtazamaji, popote unapotuangalia kupitia mitandao ya kijamii yote tunapatikana kupitia unaandika Apostle PKE, unatupata WhatsApp, unatupata Facebook, unatupata Instagram, mitandao yote ya kijamii. Pia YouTube yetu inaitwa Deliverance TV Tanzania. Tuone maoni kwa mtu mwingine ambaye amebarikiwa sana na kongamano hili kubwa kama unavyoona hivi. Karibu. Amen. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Agostino toka Singida hapa Mkalama.
Ndio. Amen. Na nahitaji tuambie kwamba umepata nafasi ya kuhudhuria kwenye kongamano hili siku zote.
Ndio.
Ndio. Ni jambo gani ambalo Mungu amefanya kwa maisha yako ambalo umeona kupitia mtumishi wa Mungu kuja hapa Singida limeweza kubadilisha historia ya maisha yako?
Kwa kweli tangu mkutano uanze na kongamano hili, tukiwa mkutano wa nje, kwa kweli mtumishi wa Mungu alisema kwamba kila mmoja aweze kugeukia nyumbani kwake alikotoka ili tuweze kufanya maombi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tulipoweza kugeukia, baada ya usiku uliofuata, Mungu alinionyesha kwamba kwenye nyumba yangu kuna nyoka mkubwa alikuwepo.
Ndio.
Na baada ya maombi yale, kwa kweli katika ulimwengu wa roho Mungu alionyesha kwamba yule nyoka ameondoka, na akaniambia kwamba yule nyoka hawezi kwenda popote, atakuwa amekufa katika jina la Yesu.
Amen. Je, unamwambiaje mtazamaji anayekutazama kupitia Deliverance TV Tanzania?
Namwambia kwa kweli unatakiwa amwamini Yesu na maombi anayofanya mtumishi Apostle PKE, kwa kweli ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, wasio na wasiwasi kabisa na mtumishi huyu.
Ndio. Amen. Ubarikiwe sana.
Amina.
Mungu akubariki sana. Ndiyo mtazamaji wetu wa Deliverance TV Tanzania, tunaendelea kutembea na tukiendelea kuhojiana na watu kadhaa kwa kadha, tukijua ya kwamba maoni yao. Karibu mama, tuweze kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaendeleaje?
Vizuri, namshukuru Mungu kwa kuniletea mtumishi wake.
Ndio. Ndio.
Mimi huyo mtumishi nilimsikia kwenye redio Manyara, nikaguswa na Roho wa Mungu, nikaamua kupanda gari juzi na Majira ya asubuhi nilishuka hapa saa 8 na nikaweza kufika kanisani nikapata huduma na leo naendelea vizuri.
Ndio. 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 Naendelea vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu na muomba Mungu ampandishe kwa viwango vingine.
Amen, amen.
Ndio.
Je, umetokea wapi?
Natokea Manyara, Magugu.
Manyara. Sehemu inaitwa Magugu. Mama huyu katoka Manyara, sehemu ya Magugu, amefika mpaka hapa Singida, kijiji kimoja kinaitwa Nkalakala kwa ajili ya kongamano kubwa na mtumishi wa Mungu Apostle PK. Je, unamwambia nini msikilizaji au mtazamaji anayetuangalia sasa kupitia Deliverance TV Tanzania?
Namwambia yeyote aliyoko nyumbani asizubae, na kama ana tatizo akimbia haraka aje apate uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen. Ubarikiwe sana mama.
Amen.
Mungu akubariki sana. Ndivyo tunaendelea kupata maoni kupitia watu wao waliohudhuria kwenye kongamano hili, na tumemwona Mungu kwa namna ya ajabu sana akifungua, akiponya, akibadilisha maisha ya watu, na historia ya watu inaendelea kubadilika. Endelea kuungana nasi kupitia Deliverance TV Tanzania. Karibu tuweze kupata maoni kwa mtu mwingine. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ubarikiwe.
Amen. Naitwa nani?
Naitwa Esther Lucas kutoka Nkalakala.
Ndio. Amen. Umebarikiwaje na kongamano hili la ndani kupitia mtumishi wa Mungu Apostle PKE?
Nimebarikiwa na huduma yake, nilikuwa nimefungwa, Mungu amenifungua.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu kwa huduma yake. Namwombea ampandishe viwango vingine tena, na aliyoko popote, Mungu kama hajamfungua, maombi haya yamfikie, afunguliwe kama mimi nilivyofunguliwa. Kwa Yesu ni raha jamani. Nilikuwepo na zubazuba tu nikitaka kufanyiwa maombi na yakimbia, ila kwa PK amenifungua sasa hivi nang'aa, sina mashaka tena wala sitetereki.
Amen, amen. Je, unamwambiaje huyu anayekutazama kupitia Deliverance TV Tanzania?
Namwambia yani kuokoka ni raha, kwa Yesu ni raha.
Amen. Ubarikiwe sana. Nikutakie mchana mwema. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Deliverance TV Tanzania, namna hiyo unavyotupata popote unapotupata, ndio tulikuwa na kongamano kubwa, ndio ni siku ya mwisho ambayo tunamaliza kongamano letu kupitia Deliverance TV Tanzania. Unapotutazama hivi sasa, ndivyo tunaenda kuanza ibada ya pili sasa, na Mungu anaendelea kuwa mwema kwetu. Nataka nikwambie Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Tuweze kupata maoni pia kupitia mtu mmoja hapa aweze kutuambia kwamba Mungu amefanya nini kwa maisha yake. Yesu asifiwe. Kwa majina yako naitwa nani?
Naitwa Stella Magomeni.
Ndio. Umebarikiwaje na kongamano hili?
Kwa kifupi, baraka nimeziona. Kuna mambo ambayo nilikuwa nimefungwa, lakini Mungu amenifungua kupitia mtumishi wake.
Amen. Unamwambiaje huyo anakutazama hivi sasa?
Nimwambia kwamba aendelee kumfuatilia mtumishi wa Mungu, kwani kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yake.
Amen. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana. Mawili matatu kupitia Deliverance TV Tanzania. Tupate maoni kwa watu kadhaa ambao wamefanikiwa kufika kwenye kongamano hili. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Msengesi Edward.
Ndio, umebarikiwaje na kongamano hili kupitia mtumishi wa Mungu Apostle PKE?
Nimebarikiwa sana toka mkongamano ulivyoanza, nimepata uwepo mkubwa sana.
Ndio. Na maisha yako yamebadilika.
Kwa hiyo maisha yamebadilika. Kila siku nikitoa sadaka lazima nifanikiwe mtaani.
Unamwambiaje huyu anayekutazama hivi sasa kupitia Deliverance TV Tanzania?
Mpenzi msikilizaji, kuanzia sasa hivi kinachotakiwa, unatakiwa umwamini Mungu, maana Mungu ni mweza wa yote. Mimi nimeshafanikiwa kwenye mkutano huu. Endeleeni kuwa makini na mkutano na maelekezo ya baba mzazi wetu.
Amen. Ubarikiwe sana na Mungu abariki maisha yako.
Amen. Amen.
Shalom, shalom popote ulipo, unapotutazama, Mungu akubariki sana. Tuko na mtumishi wa Mungu Apostle PK. Endelea kutufuatilia kupitia Deliverance TV Tanzania. God bless you.
Shalom, shalom, popote unapotupata kupitia Deliverance TV Tanzania. Tuko na kongamano kubwa Singida, ikiwa ni siku ambayo Mungu ametupa neema kuwepo hapa. Kama unavyoona watu namna hiyo, tuko na kongamano kubwa sana la ndani la upenyo wa kinabii, na Mungu anahudumia watu kwa namna ya ajabu. Mungu anaponya, anafungua kwa namna ya ajabu. Tuone maoni ya watu wachache ambao Mungu amewafungua na amewafanyia mambo ya ajabu. Karibu mama, uweze kutuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ndio. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Helena Melanchthon Juma,
Ndio. Mkazi wa hapa hapa Singida?
mkazi wa hapa Singida, Kalakala.
Nkalakala. Vipi unauonaje, umeonaje hii conference jinsi imeenda na umebarikiwaje? Naomba utuambie kwamba umebarikiwaje na hii kongamano kubwa kupitia mtumishi wa Mungu Apostle PKE, na ujumbe ulikuwa unasema giza halitatawala tena.
Tena
Umebarikiwaje? Naomba utuambie.
mimi namshukuru Mungu, kongamano hili kwa kweli nimeibariki sana, kwa sababu nilikuwa na matatizo ya kuumwa na shingo, nilikuwa sigeuki kwa muda mrefu kama miaka 5, lakini nilivyokuja hapa kuombewa na mtumishi, kwa kweli nimebarikiwa vizuri na nimepona, naamini nimepona, kwa sababu nilikunywa dawa hata mitishamba sikupona, lakini nimekuja kwa Yesu nimepona.
Ndio. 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 Amen. Amen. Amen, amen. Alikuwa mgonjwa ameteseka, anasema amekunywa mitishamba kwa muda mrefu lakini hakupona, lakini alivyokuja mahali hapa kupitia mtumishi wa Mungu Apostle PKE amepokea uponyaji. Je, mama, unamwambiaje huyo anayekutazama kupitia Deliverance TV Tanzania?
Mimi ninasema asante sana kwa sababu kongamano ilikuwa ni zuri na tunataka sasa yani mtumishi huyu aweze kuweka tawi hapa, kwa sababu watu wengi naona wamepona.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tutakuwa pamoja na yeye, tunaomba aweke tawi hapa.
Amen, amen. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Ndugu mtazamaji, popote unapotuangalia kupitia mitandao ya kijamii yote tunapatikana kupitia unaandika Apostle PKE, unatupata WhatsApp, unatupata Facebook, unatupata Instagram, mitandao yote ya kijamii. Pia YouTube yetu inaitwa Deliverance TV Tanzania. Tuone maoni kwa mtu mwingine ambaye amebarikiwa sana na kongamano hili kubwa kama unavyoona hivi. Karibu. Amen. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Agostino toka Singida hapa Mkalama.
Ndio. Amen. Na nahitaji tuambie kwamba umepata nafasi ya kuhudhuria kwenye kongamano hili siku zote.
Ndio.
Ndio. Ni jambo gani ambalo Mungu amefanya kwa maisha yako ambalo umeona kupitia mtumishi wa Mungu kuja hapa Singida limeweza kubadilisha historia ya maisha yako?
Kwa kweli tangu mkutano uanze na kongamano hili, tukiwa mkutano wa nje, kwa kweli mtumishi wa Mungu alisema kwamba kila mmoja aweze kugeukia nyumbani kwake alikotoka ili tuweze kufanya maombi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tulipoweza kugeukia, baada ya usiku uliofuata, Mungu alinionyesha kwamba kwenye nyumba yangu kuna nyoka mkubwa alikuwepo.
Ndio.
Na baada ya maombi yale, kwa kweli katika ulimwengu wa roho Mungu alionyesha kwamba yule nyoka ameondoka, na akaniambia kwamba yule nyoka hawezi kwenda popote, atakuwa amekufa katika jina la Yesu.
Amen. Je, unamwambiaje mtazamaji anayekutazama kupitia Deliverance TV Tanzania?
Namwambia kwa kweli unatakiwa amwamini Yesu.
Ndio.
Na maombi anayofanya mtumishi Apostle PKE, kwa kweli ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, wasio na wasiwasi kabisa na mtumishi huyu.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amina.
Mungu akubariki sana. Ndiyo mtazamaji wetu wa Deliverance TV Tanzania, tunaendelea kutembea na tukiendelea kuhojiana na watu kadhaa kwa kadha, tukijua ya kwamba maoni yao. Karibu mama, tuweze kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaendeleaje?
Vizuri, namshukuru Mungu kwa kuniletea mtumishi wake.
Ndio. Ndio.
Mimi huyo mtumishi nilimsikia kwenye redio Manyara, nikaguswa na Roho wa Mungu, nikaamua kupanda gari juzi majira ya asubuhi, nilishuka hapa saa 8 na nikaweza kufika kanisani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Na leo naendelea vizuri.
Naendelea vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu. Namuomba Mungu ampandishe kwa viwango vingine.
Amen, amen.
Ndio.
Je, umetokea wapi?
Natokea Manyara.
Manyara.
Magugu.
Sehemu inaitwa Magugu. Mama huyu katoka Manyara, sehemu ya Magugu, amefika mpaka hapa Singida, kijiji kimoja kinaitwa Nkalakala kwa ajili ya kongamano kubwa na mtumishi wa Mungu Apostle PK. Je, unamwambia nini msikilizaji au mtazamaji anayetuangalia sasa kupitia Deliverance TV Tanzania?
Namwambia yeyote aliyoko nyumbani asizubae, na kama ana tatizo akimbia haraka aje apate uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen. Ubarikiwe sana mama.
Amen.
Mungu akubariki sana. Ndivyo tunaendelea kupata maoni kupitia watu wao waliohudhuria kwenye kongamano hili, na tumemwona Mungu kwa namna ya ajabu sana akifungua, akiponya, akibadilisha maisha ya watu, na historia ya watu inaendelea kubadilika. Endelea kuungana nasi kupitia Deliverance TV Tanzania. Karibu tuweze kupata maoni kwa mtu mwingine. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ubarikiwe.
Amen. Naitwa nani?
Naitwa Esther Lucas.
Ndio. Amen. Umebarikiwaje na kongamano hili la ndani kupitia mtumishi wa Mungu Apostle PKE?
Nimebarikiwa na huduma yake, nilikuwa nimefungwa.
Ndio.
Mungu amenifungua. Namshukuru sana Mungu kwa huduma yake. Namwombea ampandishe viwango vingine tena, na aliyoko popote, Mungu kama hajamfungua, maombi haya yamfikie, afunguliwe kama mimi nilivyofunguliwa. Kwa Yesu ni raha jamani. Nilikuwepo na zubazuba tu nikitaka kufanyiwa maombi na yakimbia, ila kwa PK amenifungua sasa hivi nang'aa, sina mashaka tena wala sitetereki.
Amen, amen. Je, unamwambiaje huyu anayekutazama kupitia Deliverance TV Tanzania?
Namwambia yani kuokoka ni raha, kwa Yesu ni raha.
Amen. Ubarikiwe sana. Nikutakie mchana mwema. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Deliverance TV Tanzania, namna hiyo unavyotupata popote unapotupata, ndio tulikuwa na kongamano kubwa, ndio ni siku ya mwisho ambayo tunamaliza kongamano letu kupitia Deliverance TV Tanzania. Unapotutazama hivi sasa, ndivyo tunaenda kuanza ibada ya pili sasa, na Mungu anaendelea kuwa mwema kwetu. Nataka nikwambie Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Tuweze kupata maoni pia kupitia mtu mmoja hapa aweze kutuambia kwamba Mungu amefanya nini kwa maisha yake. Yesu asifiwe. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Stella Magomeni.
Ndio. Umebarikiwaje na kongamano hili?
Kwa kifupi, baraka nimeziona. Kuna mambo ambayo nilikuwa nimefungwa, lakini Mungu amenifungua kupitia mtumishi wake.
Amen. Unamwambiaje huyo anakutazama hivi sasa?
Kumwambia kwamba aendelee kumfuatilia mtumishi wa Mungu, kwani kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yake.
Amen. Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Mawili matatu kupitia Deliverance TV Tanzania. Tupate maoni kwa watu kadhaa ambao wamefanikiwa kufika kwenye kongamano hili. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Msengesi Edward.
Ndio, umebarikiwaje na kongamano hili kupitia mtumishi wa Mungu Apostle PKE?
Nimebarikiwa sana toka mkongamano ilivyoanza, nimepata uwepo mkubwa sana.
Ndio. Na maisha yako yamebadilika.
Kwa hiyo maisha yamebadilika. Kila siku nikitoa sadaka lazima nifanikiwe mtaani.
Unamwambiaje huyu anayekutazama hivi sasa kupitia Deliverance TV Tanzania?
Mpenzi msikilizaji, kuanzia sasa hivi kinachotakiwa, unatakiwa umwamini Mungu, maana Mungu ni mweza wa yote. Mimi nimeshafanikiwa kwenye mkutano huu. Endeleeni kuwa makini na mkutano na maelekezo ya baba mzazi wetu.
Amen. Ubarikiwe sana na Mungu abariki maisha yako.
Amen. Amen.
Shalom, shalom popote ulipo, unapotutazama, Mungu akubariki sana. Tuko na mtumishi wa Mungu Apostle PK. Endelea kutufuatilia kupitia Deliverance TV Tanzania. God bless you.